Na mtazamaji, sasa aliyekuwa gavana wa eneo la Kiambu, namzungumzia Mheshimiwa Ferdinand Waititu, ameweza kuibua na kufichua siri hii ambayo imeweza kuwashangaza wengi wa Wakenya na wameweza kujiuliza maswali mengi kama Rais William Ruto alikuwa ameamua kuweza kufanya uteuzi huu. Naam, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Ferdinand Waititu ambaye alikuwa ni gavana wa Kiambu amefichua wazi kwamba Rais William Ruto alikuwa amewaita mkutano yeye pamoja na gavana ama aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi na vile vile Francis Kimemia, ambapo Rais William Ruto alitaka kuweza kuteua mmoja wao kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kulingana na Ferdinand Waititu ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba Rais William Ruto alikuwa amepanga kuweza kumteua yeye ama Kiraitu Murungi kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 ama uchaguzi uliopita, lakini Waititu vile vile amefichua kwamba wakati ambapo shughuli hii ilikuwa inataka kufanyika, basi ikakuwa vigumu kwa Rais William Ruto kuweza kumteua yeye ama Kiraitu Murungi kuwa na mgombea mwenza kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako. Je, unafikiria kwamba Waititu anasema ukweli ama labda hizi ni taarifa tu ambazo anazipanga yeye mwenyewe kwamba Rais William Ruto alikuwa amepanga kuweza kumteua Kiraitu Murungi ama yeye mwenyewe awe mgombea mwenza wa Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 kabla ya kumteua Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.